Leo tupo katika supermarket ya Next 11 ambayo inapatikana maeneo ya Ahmadiyya katika jengo hili la CCM. Leo katika kipindi chetu cha Je, ni ujanja au ni ushamba? Pia tumeulizana katika maisha kuna kukosea. Kwa umri huo uliofikia, ni kitu gani ambacho unakijutia katika maisha yako, yaani ulikikosea? Wasikilize wanavyozungumza. Ambacho huwa unahisi ulikikosea, yani unajutia kabisa.
Mapenzi bro, mapenzi kwa sababu unajua bwana, kijana pale utakapokuwa sasa umejitambua kwamba sasa na mimi ni kijana na umri wa miaka 18 tayari sasa unakishaanza kujihusisha na mambo ya kimapenzi, kuna baadhi fulani mambo mengi unaweza usiyafanye ya malengo ambayo baadaye utakuja kuyanufaika.
Kwa hiyo ndio alivyo posti sana.
Yeah.
Nilizaa mapema.
Imekugharimu kwa kiasi gani?
Nilikuwa na ndoto za kuendelea shule, kwa hiyo ikanikatisha. Ndio nikaamua, nilikuwa nafanya ususi, nikajiingiza kwenye ususi.
Yaani nimedai talaka mpaka mahakamani na nikaipata kwa kosa la kusikia.
Na ukaipata Kwa kosa?
La kusikia, yani nimeambiwa na mtoto mdogo wa miaka 7. Mimi nilienda kujifungua, afu niliporudi yule mtoto kaniambia hivi kwamba yani ndani mwako kalala mdada mnene huyo, kanunuliwa chips, sijui ni kiukweli, yani umri nilikuwa mdogo.
Ukaenda kudai talaka.
Nimedai vibaya kwa fujo. Mume wangu ananiambia mimi siwezi kukuacha, lakini mimi nilikuwa mbishi. Sasa kweli ilikuwa haki au hasira? Kwa ninayoyaona sasa hivi sasa ndio najuta kwamba bora ningebaki na yule, kwa sababu hakuwahi kunikosea zaidi ya hilo swala, kuliko nimeshayaona mengi sana mpaka nasema kwamba bora ningebaki na yule.
Ni kitu gani ambacho unakijutia kwamba yani hapa nishapavuruga? Ni section gani ambayo unajutia katika maisha yako?
Sikumaliza skuli.
Kwa hapo napajutia sana.
Napajutia sana sana. Napajutia sana katika maisha yangu kwa sababu waga nahisi kuna vitu haviendi kwa sababu sikumaliza shule. Pengine hata ningemaliza shule visingeenda hivyo hivyo. Yeah.
Sema bro, nilikuwa kwenye mapenzi sasa. Nilikuwa kwenye mapenzi. Baadaye vinigharimu kuvihendo. Umeona? Yes, nashangaa hivi nini shule nini mpaka kuja uzito nini alafu takiwa uhudumie alafu uwezo huna, umeona? Kwa hiyo unakuta kwamba napata kipato kidogo alafu kubageni inakuwa ngumu mzee.
Kusomea chojutia kiukweli kwa haraka haraka ni elimu. Ni elimu naijutia, ila namuomba Mwenyezi Mungu kila siku kwenye kazi zangu za sanaa, umeona, niweze kufanikiwa, japo kwenye elimu niliteleza kidogo, umeona, vitu kama hivyo.
Mi naona nimekosea kutokupata elimu.
Elimu. Sawa sawa.
Nilifanya uzembe mwingi. Unaona, hiyo ni mojawapo ambayo umeona, kwa sababu kwa maisha sasa hivi bila elimu.
Kukosea kwamba kusomea fani moja. Kwa maisha ya sasa usomee fani moja, uwe na fani hata nne utakazoweza, kwa sababu ukitegemea fani moja ukibugi au ikishindikana, unachukua muda mrefu sana kureplay nyuma.
Kwa hiyo hicho ndio naona.
Iko najutia. Ningepewa nafasi sasa hivi ningekuja na kusomea fani nyingine nyingi.
Jina langu naitwa Nicholas King, Mwanarusi.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inaunga mkono juhudi za serikali katika kupambana na ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona COVID-19 ulioikumba dunia hivi sasa, kwa kusisitiza kuwa mapambano dhidi ya ugonjwa huo yatafanikiwa tu iwapo kila mmoja atachukua tahadhari kama zilivyoelekezwa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Ugonjwa huu huenezwa kwa kuingiwa na majimaji yatokayo kwenye njia ya hewa wakati mtu mwenye ugonjwa huu anapokohoa au kupiga chafya. Njia nyingine ya maambukizi ni kwa kugusa majimaji yanayotoka puani, yani makamasi. Dalili za homa ya virusi vya korona ni homa, kikohozi, kubanwa mbavu na kupumua kwa shida, kuumwa kichwa, vidonda kooni na mwili kuchoka. Jinsi ya kujikinga na homa ya virusi vya korona: safisha mikono yako mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni au tumia vitakasa mikono. Epuka kusalimiana kwa kushikana mikono. Funika mdomo na pua wakati wa kukohoa au kupiga chafya. Epuka kugusa macho, pua au mdomo. Kaa mbali angalau zaidi ya mita 1 kati yako na mtu mwingine. Epuka misongamano. Kwa maelezo zaidi juu ya ugonjwa huu, piga simu namba 199 au tuma ujumbe mfupi kwenda nyota 199 alama ya reli. Huduma hii ni bure kwa mitandao yote. Angalizo: upotoshaji wa taarifa zozote kuhusiana na ugonjwa huu ni kosa kisheria, na yeyote atakayebainika kupotosha atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Pamoja na kufuata maelekezo ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Tunaweza kuepuka janga hili kwa kuimarisha nidhamu na kuwajibika kwa kila mmoja wetu na katika familia. Tangazo hili limetolewa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA.